Kabla ya kukabidhi, na mimi napenda nichomekee neno. Mheshimiwa Tulia, kama jina lako unavyoitwa Tulia, na sisi bodaboda tumetulia.
Lakini nimshukuru pia katibu kwa lile alilosema anachomekea na amechomekea kwa sentensi moja. Ninashukuru sana kwamba bodaboda kanda ya Sai mmetulia na tulia. Soweto, bodaboda kanda ya Soweto mmetulia na tulia. Sasa ndugu zangu, nizungumze pengine kidogo kwa sababu huko nyuma kanda zingine wakati nikitembelea kampeni zilikuwa hazijaanza, lakini sasa kampeni zimeshaanza. Karibu mama. Kampeni zimeshaanza na mimi niko kwenye kinyang'anyiro. Sasa nianze kwanza kwa shukrani kwa sababu pamoja na mambo aliyoyafanya wajumbe, lakini kazi nzuri ilianza kufanywa na bodaboda, kwamba yale mambo mazuri walioyafanya wajumbe yalianzia kwenye bodaboda. Mimi kama mwanachama wa bodaboda, bodaboda walichanga fedha na ninyi mliwakilishwa na kanda ya Sai. Fomu ilikuwa shilingi 100,000, lakini hela zilichangwa 300,000, kwa hiyo zikabaki na za mafuta. Kwa hiyo ninawashukuru sana bodaboda wenzangu kwa mchango mliokuwa mmetoa wakati tukianza mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nimepitia mlango huo. Kwa hiyo hata sasa baada ya wajumbe kufanya mambo mazuri ambayo baadhi ya wajumbe ni wanabodaboda wenzangu, kwa hiyo ninawashukuru kwa heshima walionipa, na hatimaye viongozi wa chama kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu wakapitisha jina langu niweze kuwa mgombea hapa Mbeya. Kwa hiyo ndugu zangu ninawashukuru sana. Lakini sasa ninalo ombi kwenu, kwa sababu tofauti na wakati mwingine maneno yanaweza kuwa mengi, lakini tofauti na wakati mwingine, na hata hapa ndani ningeweza kuwa nimekuja na sare ya CCM, ningeweza kuja nayo, ila kwa sababu natambua sisi kama bodaboda ni chama ambacho hakina itikadi. Yaani huu umoja wetu wa bodaboda hauna itikadi. Humu tumo wa vyama vyote. Kuna watu wa ACT humu, kuna watu wa Chadema humu, kuna watu wa NCCR Mageuzi, kuna sijui Kafu, kuna sijui kitu gani Makini, Demokrasia Makini, na kuna Chauma, wale wazee wa ubwabwa. Wote najua tuko humu. Sasa ili kuweka utengamano tulionao, ndio maana nimekuja hivi. Sawa ndugu zangu, pamoja na kwamba kampeni zimeanza, lakini pamoja na maneno hayo yote, sisi bodaboda wa vyama vyote safari hii tunamgombea huyu ambaye ni nani? Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba sisi kama bodaboda tuko vyama vingi, lakini kwa nafasi ambayo sisi bodaboda tumepewa heshima na Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha mwana bodaboda, hivi sisi kwa hivyo sasa, maana yake sisi pamoja na tofauti zetu za vyama, lakini safari hii tunamgombea. Huyo mgombea amepitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ni kazi yetu bodaboda sisi. Jamani, amesema mwenyekiti hapa, sisi ndio wababe hapa mjini. Sasa kama bodaboda tuna uwezo wa kusimamisha mtu akagombea ubunge, sio tu ubunge, kupitia Chama cha Mapinduzi, chama kizito. Sisi si ni watu wazito sana. Kwa hiyo hata Safari hii tunaye mgombea na tunatamani mgombea huyo akatusemee wapi? Tuwe tunasema jamani, bodaboda jiji la Mbeya tumetuma mtu wapi? Kwa hivyo ni kazi yetu sisi wote hapa. Hivi tukiamua jambo kweli bodaboda tunaweza kushinda? Mimi sidhani kama tunaweza kushinda. Na kwa sababu tutashinda, basi tujihakikishie hilo, kwa maana ya kwamba hii ni shughuli yetu sisi wote bodaboda, sio ya shughuli ya mtu. Sasa hii usiseme oh, hizi kura bwana watafute tu Chama cha Mapinduzi. Hapana, kwa sababu humu ndani wote tupo, lakini bodaboda tunamgombea huyu. Kwa hiyo wewe wa Chama cha Mapinduzi, haya, wa chama chochote tuna bodaboda, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe sana, nilete ombi kwenu, kwa sababu ninyi mnazunguka maeneo mengi, mnakutana na watu wengi, mnazungumza na watu wengi, pamoja na nyie wenyewe kumpigia kura mwana bodaboda mwenzenu, lakini lazima tuzitafute kura. Lazima tutafute kura kwa watu wengine ili wampigie mtu wetu wa bodaboda.
Imepita hiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, jukumu hili tuna muda mfupi wa kulifanyia kazi. Tukifanya masihara tutakuwa tumekosa wote, kama ambavyo tukipata tutakuwa tumepata. Maana huo mbunge utakuwa wetu wote. Maana tutakapokuwa tunaitwa hapo wanasema hebu tuitie boda boda mwenzetu. Haijalishi cheo, hoja ni kwamba huyu ni bodaboda.
Lengo tupate wote.
Kwa hiyo muhimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuendelee kuzungumza na watu wengine. Makundi mengine watakuwa na sababu zao. Kama kwa mfano wanamuziki washapata wakwao miaka 10. Si ndio jamani? Wanamuziki si walikuwa na jambo lao? Na sisi safari hii bodaboda tuna jambo letu. Kwa hiyo bodaboda safari hii Mbeya jiji tuna jambo letu. Na kwa kuwa tuna jambo letu, sisi hatuwezi kushindwa. Kwa kuwa tuna jambo letu, sisi bodaboda hatuwezi kushindwa.
Ni ngumu sana kushinda.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuendelee kushirikiana. Tutawajulisha viongozi maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tukienda kuomba kura, na bodaboda yeyote atakayekuwa karibu hapo, tunaomba tuungane ili watu wajue kwamba kuna tofauti kati ya mgombea wa bodaboda na mgombea wa kitu kingine. Bodaboda tusifike mahali sasa mkutano tunasema labda huko Rwanda Nzovu tunakuta tumezidiwa na bajaji kwa mfano.
Haiwezekani.
Si ndio jamani? Kwa sababu sisi ndio wenye mgombea. Na watu wanasema mwenye msiba huanza kulia yeye. Na majirani wanakuja baada ya kusikia mwenye msiba, sio?
Kweli kabisa.
Kwa maana hiyo hiyo mwenye sherehe anaanza yeye kusema sherehe jamani. Ndio watu wanafanya nini? Kwa na sisi bodaboda lazima tuonyeshe kwamba tuna nini?
Na umoja. Umoja.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Haya yote tuliyoyasema, kwa sababu sisi wana bodaboda ndio wababe. Tuliosema sisi ni watu wa, sio watu wa maneno maneno, sisi ni watu wa vitendo.
Hapa kazi.
Sawa. Na sisi sio watu wa kulalamika, sisi ni watu wa kufanya kazi. Kwa sababu hiyo nimalize sasa haya maneno. Wakati hayo mengine yatakapokuwa tayari ya kanda ya Kabwe, basi na sisi upande wetu tutakuwa tumezungumza na mwenyekiti.
Na viongozi hapa watakuwa wametupa muongozo wa tutaanzia wapi na tutafikia wapi. Kwa hiyo naamini wataeleza sasa utaratibu utakuwaje, alafu hawa wachache tutaanza nao, tutaendelea na watu wengine. Na haya ndugu zangu, maana kuna watu wao wanaingiza siasa kwenye kila jambo, na ndio maana hapa sijaja na nguo ya CCM.
Kweli.
Haya tunayozungumza kuhusu uwezeshaji wa wanabodaboda hayajaanza leo, yameanza kitambo.
Kweli.
Sasa mtu asije akatuvuruga sisi bodaboda. Tuko vizuri, tumejipanga. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatakia kila laheri, tutaonana wakati mwingine. Asante.
Ndipo ndio maana mimi namkubali sana. Pamoja na kwamba mimi unakuta niko chama upande wa pili, lakini kwenye swala la maendeleo namkubali. Sio kuongea. Ndio wazee. Mimi ni mzee wa combat, lakini kwenye swala la maendeleo hilo ni lingine. Jiji la Mbeya tunahitaji maendeleo. Sisi bodaboda tunahitaji maendeleo kama vijana. Tunapokuwa na mwakilishi wetu ambaye tunaamini kabisa anaonana na sisi vijana wenzie na kujadiliana mambo mbalimbali ikiwemo maendeleo, ni lazima tukae naye. Sisi bodaboda nguvu tunayo, alafu ni jeshi moja ambalo ni kubwa sana. Na pia tuna maamuzi. Yaani sisi hatuna tu bunduki. Tungekuwa na bunduki nao jeshi lile lenyewe mnasema mnaliaminia sana lingekaa nyuma yetu. Uongo wazee? Lakini kutokana na lile jeshi kwa sababu wana mabunduki, basi sisi wanaongoza wao, sisi tunafuatia. Uongo wazee? Kwa hiyo tukwambie kabisa, tutakupa nguvu ya kutosha, tutahakikisha wewe unashinda tena kwa kishindo. Kwa Chama cha Mapinduzi wewe kichukie, sifanya nini, lakini kwenye swala la maendeleo tutachana chama, tutaweka mtu. Si ndio wazee? Kwa huyu tutamchukia labda na nini na nini, lakini tumpe sifa yake. Maendeleo anapenda.
Kweli kabisa.
Maendeleo anapenda. Alitufungulia taasisi ile yule pale. Mimi pale sijui nani alikushauri. Na sasa unajishauri mwenyewe. Ile taasisi inatusaidia ile. Hamna saizi mtu anayekopa hela kwenye nani? Kwenye hela za moto.
Right.
Kuna mtu saizi anakopa kwenye za moto? Laki libe 30,000 sio 50,000. Kuna mtu anakopa? Pale 200,000 libe 4,000. Ushauri nani? Si ndio wazee? Wake zetu wanakopa, wakienda sokoni huko wanajiendeleza, wanalipa. Hata mwenyewe unaweza kumsaidia. Waifu alichukua pale 200,000 karibu siku ngapi yako? Unaongea umumu. Si ndio wazee? Mtu yote anayependa maendeleo hufanya hivyo. Nilikaa naye pembeni, nikanong'onezana naye. Sasa wewe nakweja sasa, mwenyekiti. Hivi vitu mnaoviona huko ikiwemo hizi bima kwa wazee na nini, vinatokana na kale kaliba kadogo ndako kapata pale na karudisha kwenye jamii. Kuna mtoto wewe unayekopa pale, manake na wewe ni moja ya kuhudumia jamii. Umeona? Hiyo vitu anavifanya mtu anayejitambua sana. Tumpe tu pongezi kwake. Mtu kwenda kunong'ona huko, si ile. Ukweli tutaenda na maendeleo safari hii. Hatuwezi kuwa na bonda shimo kila siku. Kidogo ringi limepinda. Kidogo sijui shoka imefanya inavuja. Mambo gani haya? Uongoze. Tulami twa kuonjeshwa. Wewe bwana, wewe mimi nakuona wajuhudi wewe. Pale pana plani ya lami ya kwenda Lioto pale. Tunashindwa hata kutekenya kule. Plani ipo kitambo pale, wewe nakuona hapo. Jafe huko. Uongo Jafe. Ile lami inatoka Kilamoto ilitakiwa iunge itoboe mpaka Lioto afu ikatokee Uyole. Tunabonda shimo maeneo yenu yale mpaka ile njia sipiti. Mnasema mwenyekiti hatupendi. Mawe yale yananikera mapelele huko. Napita huku tu. Tukiweka chuma maendeleo yataenda vizuri. Tunachotaka ni maendeleo. Mimi naomba niwaambie tu wanachama wangu, popote tunapokwama mnishauri. Pia uzuri na wajumbe wanaojitambua, tutaenda vizuri. Siwezi kuongoza bila ushauri wenu. Bila nyinyi kuwa karibu na mimi siwezi kupata nguvu nilizonazo hapa. Nguvu nilionayo hapa ni kutokana na nyinyi, mnanisupport. Sasa bila kunisupport mimi nguvu ya kuongea hapa kwa kujiamini namna hii siwezi. Hata tumisuli nilizonazo tungefifia. Lakini tumisuli tunaongezeka kutokana na vijana wangu mnanisupport. Si ndio wazee? Sasa hapa Paulo alipata pikipiki 40 kandaki. Paulo, Ulipata pikipiki 40 kupitia kutoka halmashauri. Pia ukaja kwangu na taasisi ile ya Uyole Tulia Trust tukapata pikipiki kama 10, si ndio?
10
10 na ngapi?
kama 13.
Kama 13, si ndio? Mnasikia vizuri? Tukapata 40, 13 tukapata kupitia Tulia Trust. Kwa hiyo mimi nakuomba sasa Bwana Paulo, nje ya kukuomba pia kauli yangu mimi nafikiri unaifahamu, waga ni ya kibabe zaidi. Naomba wewe utaonana na Jose. Pia viongozi wako hapa kanda Soweto. Washauri ulifanyeje ili wanachama nao wapate manamba, si ndio wazee? Paulo namwagiza ataonana wakina Jose. Wakina Jose watadokezwa walifanyeje. Watakapofeli ndio watanifuata Pierre sasa. Pierre nitamgusia gusia tu. Si ndio wazee? Pierre Mkurunzi nzanipo hapa. Mimi napendaga sana maisha ya kibabe muda mwingine ni mazuri kwa sababu mnasumbua nyinyi. Wacha tu niwe mbabe muda mwingine. Kwa hiyo Paulo utaonana vijana fresh. Patakapofeli nitamnani mimi mjumbe wangu nitanongonezana naye. Kwa kisha afu nyinyi wachache. Nyinyi ni wachache sana kanda Soweto. Mtakula mananda wote.